Nikki Mbishi amemjia juu Zuchu kutokana na kupigwa makopo pale Mbeya. Kupitia ukurasa wake wa X ameandika, unatoa wimbo wa kuhamasisha wadada wakiitwa na mabwana zao wasiende, yani wale nauli wazime na simu, alafu unategemea usipigwe mawe na makopo jukwani. Anasema mimi mwenyewe ungeanza tu siendi, hatujamaliza na kuweka kopo. Kwa hiyo Nikki Mbishi yeye inaonekana amefurahia Zuchu kuweza kupigwa makopo jukwaani, na anasema hata angekuwa yeye angempiga, na anasema sababu kubwa ni nyimbo yake ambayo anawahamasisha wadada wakiitwa na mabwana zao wasiende, yani wale nauli wazime na simu. So ameandika msanii wa hip hop Nikki Mbishi kupitia ukurasa wake wa X pale kuhusu Zuchu kutupiwa vitu na mashabiki. Nimeona comments zimekuwa nyingi kweli, kila mtu akizungumza la kwake kutokana na alichokisema Nikki Mbishi. Anasema kwa hiyo watuma nauli walichukia. Afa kaka na emoji za kucheka. Akasema sasa wimbo na mawe umehusiana nini hapo? Sema tu ni vile Zuu alikosea kuwapa dole. Anasema ila Unju, anasema umaskini ni mbaya sana. Anasema haya, anasema Nikki Mbishi kafeli kimziki, hizo ndio hate stress. Anasema Nikki Mbishi, well said my brother. Official Zuchu, ipo siku tutakupasua. Haya, anasema hata mimi ningekuzingua tu. Anasema Zoha Baba Malcolm Unju Nikki Mbishi, nakubali mzee wangu. Huyu hapa anasema kwa kifupi, Mbeya hawapendi vitu laini, mara chapati mara hani, mambo yakawa magumu, nilikuwepo. Anasema Nikki utamfanya mtoto wa watu wasiende kwenye show. Anasema na waliompiga makopo ni wanaume bila shaka. Anasema Zuchu hajui tu hii nyimbo ilivyoleta impact, wacha ale mawe. Hii sio Mbeya tu, hata huku tunakusubiri. Anasema ngoja nikamfollow Nikki Mbishi sasa katoa conclusion hawajui nauli hizo tunahangaika na kukoroga zege, ngoja nilie kidogo. Aliyekulaga nauli sasa ni watu. Anasema ila Mbishi anasema hajielewi kabisa. Anasema mzee anazeeka vibaya sana huyo. Anasema tena walimkosea, alitakiwa anasema huyu naye anaimbaga nini huyu? Sasa tumsubiri wakazi tuone maoni yake atasemaje. Anasema ukute huyu jamaa ana suffer mental illness like seriously. Anasema mawe tu ndio hayakuwepo tu. Anasema Mr. Unju unuki jitu kubwa. Afika emoji za kucheka. Anasema mtu anaandaa mechi ya kirafiki hutokei. Anasema huyu naye haya, anasema aliyesema mitano tena. Anasema Jaiva naye katuchoma, katoa ngoma linaogopesha wadada, wanawaza mara mbili mbili tu kuja geto, we subiri. Anasema kwa hiyo kaamua kuchu. Haya. Anasema Watanzania, anasema hata mimi ningeanza na jiwe kubwa, anajua maumivu ya mtu kula nauli, hela ya kula kwa jobless. Anasema sawa, lakini sasa ndio aniite kwa sababu ya usiku jamani. Anasema huyo aliomaliza okay, sawa. Anasema huyo anajua anataka kurudi mjini, sasa anatafuta pa kutokea na sisi hatumtoi. Kuna msanii anaitwa Nikki Mbishi. Anasema we naye mtu mzima anafundisha tuwe tunachunwa. So hizo ni baadhi ya comment juu ambacho amekisema Nikki Mbishi kuhusiana na sakata la Zuchu kupigwa na makopo pale Mbeya.